Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Joha Suleiman Saif, ni muuguzi mkunga hapa hospitalini Al Rahma. Tukiwa katika mwendelezo wetu wa huduma na elimu ya afya juu ya mama wajawazito, leo nitapenda kutumia fursa hii kuzungumzia habari nzima ya lishe, virutubisho na chanjo kwa mama mjamzito. Tukianza na habari ya lishe, mama mjamzito anatakiwa kula chakula kilicho bora. Chakula bora tunasema ni kile chakula ambacho kina mchanganyiko wa virutubisho vya aina zote, ikiwemo zaidi ni protini pamoja na protini, vitamini pamoja na uwanga. Mama mjamzito milo yake inatakiwa isiwe chini ya 4, kwa maana ambaye si mjamzito au binadamu wa kawaida anatakiwa milo yake iwe ni 3, isiwe chini ya 3. Kwa hiyo mjamzito wale tayari wanakuwa ni wawili, milo yake inatakiwa iwe si chini ya 3. Kwa hiyo kuanzia 4 mpaka 5. Na katikati ya hapo anatakiwa apate vitafunwa au tunasema snacks. Kwa hiyo katikati ya milo baina ya kwanza na wa pili, katikati anatakiwa apate kitafunwa. Vitafunwa zaidi ambavyo tunaviongelea zaidi kwa mama mjamzito ni kina korosho, lozi, karanga, zabibu kavu. Hivyo ndo vitafunwa zaidi ambavyo tunapenda kuvishajihisha kwa mama mjamzito avitumie, kwa maana mule mna protein ambayo itaenda kutengeneza ubongo wa mtoto ukawa smart. Kwenye lishe ya mama mjamzito, mama mjamzito haekewi miiko ya kula. Hakuna miiko ya kula kwa mama mjamzito. Zaidi tutamwambia aache kula chakula ambacho akila kinamletea shida. Kwa mfano akila labda aina za beans, aina hizi hapa za maharage, kina kunde, kina maharage, mbaazi, kama atazitumia zikiwa zinamletea labda gesi au choo kikubwa hapati vizuri, basi anaweza akaziacha. Lakini mama mjamzito haekewi miiko ya kula. Kuna vile vyakula vya hovyo ambavyo tunatumia tukiwa wajawazito. Mfano mama akijifungua hataki hata kukisikia. Kuna na si vyakula in fact. Kama tukisema udongo, udongo sio chakula. Lakini kuna ambao wanaramba udongo, kuna ambao wanakula michele wanadona kama kuku, kuna ambao wanaramba mafuta ya taa, kuna ambao wanaramba mkaa. Kwa hiyo vile sio vyakula. Ni vitu vya hovyo ambavyo wengine tukiwa wajawazito tunapenda kuukotea ukotea na kuvitumia. Mama mjamzito pia vile hatumkatazi moja kwa moja, kwa maana hata tukimkataza anaenda kuvitumia. Kwa hiyo hatumkatazi moja kwa moja, isipokuwa tutamfundisha tu, kama unaramba mkaa basi hakikisha unakunywa maziwa ya kutosha, bakuli ya supu ya kutosha, unakunywa maji mengi ya kutosha, ili isije ikakuletea shida wewe, kwa maana vile vitu mtoto havimuhusu wala haviendi kwenye mfumo wake wa damu. Kama ni shida au kero itampata mama. Kwa hiyo akiweza kupambana, anaramba mafuta ya taa. Hata mama akiwa anakunywa mafuta ya taa hanywi ya kutosha ya kushiba, anakuwa anaramba tu kuondosha ile hamu yake. Kwa hiyo kama atakuwa na tabia hiyo, tunamshauri tu awe anatumia na vitu vingine vya msingi kama maziwa, maji kwa wingi, supu kwa wingi, pamoja na matunda na juisi fresh. Kwa hiyo mama mjamzito haekewi miiko ya kula, anatakiwa ale milo sio chini ya 4, yani kuanzia 4 kwenda juu. Anatakiwa amalize lita 3 za maji kwa siku, sio chini ya hapo. Akinywa maji lita chini ya 3, basi ajitathmini kwamba amekunywa maji hafifu au sio ya kumtosheleza na mtoto wake. Kwa hiyo hiyo ndio habari nzima ya lishe. Matunda kwa wingi, mboga za majani kwa wingi, supu za aina zote, hasa supu seafood hizi, supu za yani vyakula vya baharini hivi, kina samaki na wenginewe, ni nzuri zaidi kwenye kutengeneza damu pamoja na kumkuza mtoto. Tukienda kwenye masuala ya dawa za virutubisho, kuna dawa za virutubisho au tunasema dawa za nyongeza. Mimba sio maradhi, lakini inatakiwa itunzwe. Mtoto anatakiwa atunzwe ili akue vizuri. Kwa hiyo kuna dawa za nyongeza ambazo mama mjamzito anatakiwa apewe, na tutampa kulingana na vipimo vyake vya damu yani result za vipimo vyake vya damu. Kwa mfano, Kuna dawa ambazo mama mjamzito atapewa ikiwa damu yake iko chini ya 10, na kuna dawa ambazo atapewa ikiwa damu yake iko zaidi ya 10. Kwa hiyo mama mjamzito awe na damu nyingi awe na damu kidogo, anatakiwa atumie dawa za nyongeza, kwa maana hizi dawa za nyongeza mna virutubisho na pia mna folic acid ambayo pia inaenda kuchangia damu kidogo kidogo, tofauti na msosi wa mama. Msosi ambao tunakula unachangia damu haraka, tofauti na hizi dawa. Kwa leo tuishie hapa kwa darasa letu la lishe na virutubisho pamoja na chanjo. Kwa maswali zaidi au elimu zaidi kuhusiana na mama mjamzito na vitu vyote vinavyohusiana mama na mtoto, karibuni hospitalini kwetu kwenye kliniki yetu ya mama na watoto. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asanteni na kwaherini.